Akampiga mtu panga, mara kaenda sijui nini magari.
Jina langu la mzee wa mabinti liko toka mwaka 2002 mpaka leo. That's WillyGamba man.
WillyGamba mimi mwenyewe simuelewi, unajua. Kwa sababu wasichana wote anaokutana nao wanamzimikia.
Afu WillyGamba anampiga mapigo pa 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 pa. Swag wanasema bwana WillyGamba alikuwa na swag.
Kutoka kwenye Kikosi cha Kisasi bwana alisema, yani wanavyoanza tu pale, tafadhali sikilizeni, tafadhali sikilizeni. Huyu ni Captain Mwanakatwe na sasa tunakaribia kutua kwenye uwanja wa ndege wa Lusaka. Sikuwa nimewahi kupanda ndege then, lakini najua huo ndo utaratibu wa ndege zote since then. Huwezi kujua mara ngapi ambapo sasa hivi nikipanda ndege alafu jamaa wakiwa wanatoa ile tangazo la kukaribia kutua, nafikiria story ya WillyGamba.
Stories zilikuwa ni story kama za mtaani. Kaja akampiga mtu panga, mara kaenda sijui nini magari. Umeona? Then ulipokuja kumsoma WillyGamba mwenyewe ni hatari kuliko hata unavyohadithiwa.
Nilisikia hadithi nikisimuliwa na jamaa yangu mmoja, nikavutiwa sana na WillyGamba, nikaonekana kana kwamba WillyGamba ndio mimi mwenyewe.
Mara ya kwanza nilimsoma WillyGamba kwenye vitabu vya anko wangu, na nilidhani kwanza WillyGamba ni mtu, yani ni mtu ambaye ana exist, ambaye yupo.
Mimi kwa mfano, wakati nikiwa mdogo nilikuwa nikiamini kwamba WillyGamba ni mtu kweli yupo Dar es Salaam huko, kwa sababu mimi nimekulia Tabora huko. Naamini nikija Dar es Salaam nitamkuta huyu bwana huko Usalama wa Taifa kama ambavyo tumepambanuliwa. Kwa nilikuwa nikiamini hivyo kwamba huyu mtu kwa namna anavyosukwa kwenye zile hadithi, zile simulizi, kwa nilikuwa nikiamini kabisa huyu mtu yupo na natamani nionane naye.
Nimemfahamu WillyGamba mwaka 92, nadhani nilikuwa darasa la 5. Nilipata bahati niseme ya kumfahamu sababu nilikuwa nahudhuria sana library. Tulikuwa tuna library chetu Kigoma, mimi nimekulia Kigoma. Kwa tulikuwa tuna library chetu kidogo sana, yani kidogo kwamba ni kinyumba peke yake ambacho kilikuwa kina chumba kimoja tu. Kwa tulikuwa tukienda pale tunaazimisha vile vitabu vyetu vya Lela Ulela. Sasa siku moja nikakiona hicho kitabu, alafu kina picha kama vile kina bastola sijui na nini.
Kipindi kile nilipomsoma alikuwa kama Rambo hivi, yani au Schwarzenegger au James Bond. One of those character kwenye movie kwa sababu ya jinsi alivyokuwa. So in a way pia alikuwa role model, huwezi kuamini yani.
Ananitengenezea viwango vya wapelelezi, ananitengenezea jinsi watu wanavyotakiwa kuwa wanaharakati, jinsi watu wanavyotakiwa kuwa wazalendo.
WillyGamba kuna wakati unaweza kusoma kitabu chake ukaona kama anakufa hivi, anaenda WillyGamba atakufa, lakini ghafla inatokea kitu, WillyGamba anaibuka hafi.
Hayo ndio maeneo ambayo mimi nilikuwa napata msisimko, afu najiuliza kwa nini napata huu msisimko wakati najua huyu atatoka tu humu ndani. Ni uwezo ambao yule bwana alikuwa anauonesha kwenye namna ya kucheza na sanaa ya usimuliaji.
Na wazalendo siku zote kwenye kitabu walikuwa wanashinda. Kwa kuna story kuhusu kujitoa, sacrifice. Unaona kuna mtu amekufa kwa sababu kupigania mapinduzi na kila kitu. Ukisoma kile kitabu unajisikia fahari kuwa Mtanzania. Ukisoma kile kitabu unajiona na wewe kama WillyGamba.
Mimi ni kumwangalia kwangu WillyGamba ilikuwa inavuka mipaka ya jinsia yake. Ndio maana nikawa najiona kama hata mimi naweza kuwa kama yeye na nataka kuwa kama yeye.
Nilikuwa naongea na mamangu mdogo, ananiambia ilikuwa inafikia pahala shuleni wanakaa wanaanza kusimuliana. Wote mmekisoma lakini mnakaa mnasimuliana, bwana hivi ilikuwaje pale sehemu fulani? Hey, WillyGamba alivyoingia. Kwa walikuwa wakisimuliana kwa sababu ya raha, ili kila mtu aonesha na mimi nimekisoma, na mimi nimekisoma. Ni fahari kujionesha na wewe umekisoma, kwa sababu ndio habari ya mjini kwa wakati huo.
Ni mtu mpelelezi maarufu katika bara la Afrika aliyekuwa na uzoefu mkubwa ambao ulinifanya mimi kusema ule kweli nizidi kuwa mzalendo wa nchi yangu, kwa sababu huyu ni Mtanzania, ni mzalendo, anaipigania nchi yake. Ni hadithi lakini inaonekana ni kama kitu halisi ambacho kinamwingia kabisa mtu na anakaa nacho kwa muda mrefu.
Tunakutana na WillyGamba tukimkuta katika sura ni mzalendo, ni mtu ambaye anapambania nchi yake, yuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yake, ni mtu ambaye anawasulubu maadui wa nchi na haki za watu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni mtu ambaye tulikuwa tukimpenda.
Uzalendo ambao nadhani marehemu Musiba kupitia karakta zake ameuelezea sio uzalendo wa mtu, ni uzalendo wa nchi. Umeona? Na hiyo pia ni relevant kwa siasa zetu za Afrika, jamii zetu na dunia nzima. Sasa hivi unaona sijui kuna da, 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 Tunajiita wazalendo, lakini
Likitokea jambo WillyGamba asipokuwepo alishindi. Kwa hiyo WillyGamba alikuwa sterling fulani hivi, yani wa muhimu sana.
WillyGamba kwangu mimi ndo James Bond wangu. Kusema kweli, namna ambavyo anaweza kufigure out vitu vikubwa na akaviletea, yani kukaona mzunguko, mgeuko wa maswala katika namna ambayo huitegemei. Hiyo ndio ilikuwa inanishangaza, inanivutia niseme.
Mfano kama kwenye kitabu cha Hofu kuna mahali alikuwa anatakiwa kuuliwa hivi, alienda akajifanya kama ni mwandishi wa habari akiwa Nairobi nadhani. Pale namna aliyoanza kutumia akili ya kuweza kumvuruga adui wake mpaka akaja kumshinda, na namna viungo vyake vya mwili vilikuwa vinafanya haraka haraka, hizo unaweza kuona kwamba ni vitu vilikuwa vina kufanya sana uweze kusema kwamba hii. Kwa hiyo mimi nikawa najua lazima ufanye mazoezi sana, na nilikuwa najua kabisa na trainings mpaka nataka kujua usalama wanafanya trainings wapi.
ukimsoma sana pia anapendwa na wasichana, kwa hiyo inawezekana pia anavutia, umeona? Maana WillyGamba yani kila anapoenda lazima for some reason, unajua. So as a young man at that, unajua ukiwa unakuwa unaona da bwana sasa huyu jamaa mbona ana kila kitu, umeona?
Kuna udambwi dambwi fulani hivi WillyGamba alikuwa nao ambao unamuonea wivu. Yaani unaingia kwenye nafsi yake alafu wewe ndo bana, mbona ili swala hajalimaliza mapema.
Unasema da, hivi na mimi kwa nini sio kama WillyGamba, na mimi mtoto wa kike nikipenda mtoto wa kike nikienda hakatai.
Unajua WillyGamba unaweza ukamtengeneza katika akili yako. Yaani kabisa unamuona kwamba anafanana, hasa vituko vyake kwa upande wa wanawake. Yaani yeye akikutana na mwanamke tu lazima mchokoze. Veronica akutana naye kwenye ndege, huko akutana na kwenye hofu, akutana na Nyaso. Kwa hiyo naamini kama ni angekuwepo hivi ningeweza hata kupata naye picha mbili tatu nimuone.
Kwenye image yangu ya kichwani alikuwa mwanaume ambaye ni wa maji ya kunde ana urefu wa wastani
Amejazia, yuko flexible, mtanashati, mtu ambaye yuko smart.
na si mnene, na nilikuwa nahisi kama ana nywele nyingi kiasi. Image yangu ilikuwa ni hivyo mpaka leo nahisi na hivi, ni image yangu ni hivyo hivyo. Basi hivyo tu ndo mahusiano yangu mimi na WillyGamba. Nadhani alikuwa ni rafiki yangu na pia ni mtu kama mshauri wangu, ingawa sikuwahi kupata kuonana naye.
Na WillyGamba alikuwa mkorofi sana, lakini alikuwa respectful, umeona? Yaani hamna sehemu ukasema sijui WillyGamba akamchukua mwanamke akamtukana akampiga vibao sijui nini, hamna, yani uje kusikia yani. All the time yule bwana anaishi vizuri, bwana habari yako Nuru sijui nini, akampiga busu moto moto sijui nini, yani it's umeona, na inaelezea jinsi vijana wa sasa hivi wa kiume mahusiano yao na wasichana.
Inawezekana kabisa kuna watu ukiwauliza nani ni mtunzi wa vitabu vya WillyGamba wanaweza kuwa hawajui, lakini WillyGamba angalau wanamjua.
Musiba mimi nilikuwa simuelewi. Ilifika mahali nikadhani labda yeye ndio WillyGamba mwenyewe. Na nilikuwa namjua sana, lakini wakati naishi naye naongea naye, taratibu nikaanza kujua kwamba huyu ni mtu wa kawaida, lakini karakta wake au muhusika wake mkuu ndiye si mtu wa kawaida, lakini yeye ni mtu wa kawaida kabisa, na alikuwa kama watu wengine tu. Ni kwamba alijaliwa tu kipaji cha kutunga, ndio maana akamfikisha WillyGamba mahali alipomfikisha.
Musiba ni miongoni mwa waandishi ambao walikuwa akitoa kitabu wanakwambia joto lilikuwa kubwa. Kitabu vikiingia mikoani ndani ya muda mfupi vimekwisha. Watu wanaagiza vingine. Watu walikuwa wanaazimana vitabu kwa sababu madukani vimekwisha. Sio kwa sababu bwana mimi sina hobi hebu nipe nijaribu kusoma, hapana. Ilikuwa ni kwa sababu mzigo umeisha. Unaishaje? Ni kwa sababu kulikuwa kuna joto la kupigania vitabu.
Anapendwa, lakini anapendwa kwa sababu gani? Kutokana na usimuliaji wake na mtiririko jinsi wa story ambavyo anazipangilia pamoja na wahusika ambao wanawapangilia.
Wakati anatoa Njama, aliuza nakala 500,000 kwa muda wa siku 2 Afrika Mashariki.
Nilikuwa kwenye daladala, then nikawa nimetoa kitabu kile cha Njama kwenye daladala. Nilikuwa nimekaa na baba mtu mzima, akaniambia unamfahamu huyu? Nikamwambia ndio. Akasema vitabu vyake vizuri sana. Nilikuwa nasoma huko Mkomaindo Masasi.
Ni vitabu ambavyo sijui kama viko mashuleni, lakini ni vitabu ambavyo vingeweza kuwa vya ziada mashuleni kwa ajili ya kujenga ule uzalendo.
Author wa kitabu ametumia muda mwingi sana kukifanyia utafiti, kukijua, kukisoma. Kwa hiyo wewe unaposoma tu kazi yake You gain knowledge mara 10,000. Kwa hiyo tu whether ni kitabu cha nyuma au cha sasa hivi, vijana inabidi tuwasome. Nadhani ni lifestyle change ambayo itawasaidia.
Pengine mtu amfahamu WillyGamba, sio hata vijana, pengine hata watu wakubwa kuliko mimi amfahamu WillyGamba, afahamu kuhusu uandishi wa Musiba. Niwaambie kwamba sio kitu ambacho atakuja kukijutia. Yaani ni muda ambao wataufurahia sana kusoma hivi vitabu, na pengine itakuwa ni namna yake ya kuanza kusoma.
WillyGamba anaweza kuendelea kuwepo mpaka miaka 50 ijayo au hata 100, kwa sababu moja tu, inatunza historia ya nchi yetu, wapi tulipokuwa, kipi tulichokuwa tunakisimamia na nafasi yetu ilikuwa ni ipi. Hilo ni la muhimu sana kwenye kutunza ustawi wa jamii na hasa nchi kama Tanzania ambao tuna nafasi kubwa sana kimataifa kwenye swala la misimamo yetu ya kidiplomasia na nini, nafasi yetu ambavyo tumeweza kusimamia na kusaidia kukomboa kusini mwa Afrika na nchi zingine zinazotuzunguka. Ni vitu ambavyo lazima tujikumbushe mara kwa mara kwamba sisi ni nani. Katika swala la kujikumbusha sisi ni nani, vitabu vya WillyGamba bado viko relevant leo, na ninavyoona kwamba mtoto wangu atasoma.
Hivi kwanza WillyGamba ameoa?
Actually, that's a very good question.
Eh?
Mimi sijui.
WillyGamba hajaoa.
Hajaoa eh? WillyGamba mimi mwenyewe simuelewi unajua.